Mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka unaweza kutupata pale Facebook, Twitter na YouTube at KBC Channel 1 na at Serafin_Robe. Tukiendelea ni kwa spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi ameiagiza kamati ya bunge la kitaifa kuhusu fedha iwasilishe bungeni katika muda wa siku 14 ripoti kuhusu hatua ya halmashauri ya kudhibiti kawi na mafuta ya kuongeza bei za mafuta wiki iliyopita. Hii inafuatia ombi lilowasilishwa kwa spika na walalamishi wawili na lingine kuwasilishwa na mbunge wa Matungulu Stephen Mule. Muturi pia ameiagiza kamati hiyo iambatanishe ripoti hiyo na rasimu ya mswada wa kufanyia marekebisho sheria ya fedha ili kushughulikia swala hilo.
Huku bunge la kitaifa likishutumiwa kwa kupuuza majukumu yake ya kudhibiti matumizi na uidhinishaji wa viwango vya ushuru, bunge hilo lilirejelea vikao vyake leo huku likiwa na shughuli nyingi za kutekeleza. La kwanza kupewa kipaumbele lilikuwa kupandishwa kwa bei za mafuta, ambako kumeshutumiwa na Wakenya wengi wanaolalamika kwamba hatua hiyo itaongeza zaidi gharama ya maisha. Walalamishi wawili Anthony Manyara na John Wangai tayari walikuwa wamewasilisha ombi kwa spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi la kutaka bunge la taifa lifanyie marekebisho kifungu cha 13 cha sheria ya fedha ya mwaka 2018 kilichowekea mafuta na bidhaa za petroli ushuru ziada wa dhamana wa asilimia 8. Mbunge wa Matungulu Stephen Mule pia aliwasilisha ombi sawia na hilo. Wabunge walishtumu halmashauri ya kudhibiti sekta ya kawi na mafuta kwa kupuuza masaibu ya Wakenya ambao tayari mapato yao yameathiriwa na janga la COVID-19.
It is true that Kenyans are really overburdened. And by the way, all of us who have some background in economics and finance know very well that the moment you touch on energy costs, then you definitely, it would have a spiral effect on the economy and then overall cost of living.
When COVID hit in March of 2020, production ceased in China and all the other countries, and the cost of fuel, the per barrel cost globally fell almost to $9 per barrel.
Kenyans are aware that the fuel prices in the neighboring countries, Uganda and the rest, is far much higher than that of Kenya. What is the explanation?
I also blame the handshake, which has allowed both the Jubilee and the opposition to come together to pass the VAT 88 and all the levies that have been there. We have not been able to challenge His Excellency the Executive as required. So basically, I blame the handshake for most of this problem, and we have not been able to challenge the executive, and we have underrated ourselves as Kenyans, and we have let down our electorates. And that is basically what has happened.
Mr. Speaker, we need to rethink these memorandums which are brought to this House, because we cannot overturn any law, because getting two-thirds is very, very difficult. We only got two-thirds when we are changing the BBI.
Wabunge hao pia walilalamikia ushuru maradufu unaotoza mafuta na halmashauri hiyo pamoja na taasisi za serikali ambao umesababisha kupanda kwa bei za mafuta na vilevile kusababisha kuongezwa kwa bei za bidhaa muhimu.
This House must rise to the occasion. We must bring a bill, Mr. Speaker, and give us, you have the powers, give us that waiver. And you want to become a candidate in the next election. Yes. This is good for you. It's good for you, Mr. Speaker. Let us not wait for Wanga, the chair. The House was on recess. She should have prepared her bill.
I also want to challenge the Finance and National Planning Committee to specifically look at the Petroleum Development Levy. I have been in that organization called IPRA. The framework, the regulatory framework, does not provide subsidy.
Na kwa vile ushuru uko chini ya kamati ya bunge la taifa kuhusu masuala ya kifedha inayoongozwa na mbunge wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga, Spika Justin Muturi anaitaka kamati hiyo kuwaagiza wadau wa sekta hiyo kufika mbele yake na kuwasilisha ripoti bungeni katika muda wa siku 14.
In addressing the concerns and prayers of the petitioners, the committee shall be expected to 1. Table its report within 14 days in view of the urgency of the matter and in consideration of the effects it has on the populace, notwithstanding the period of 60 days prescribed under Standing Order 227.
Spika pia aliagiza kamati hiyo iambatanishe rasimu ya mswada unaopendekezwa kufanyiwa marekebisho kwa sheria ya fedha ya mwaka 2018. John Jacob Kuria.
Darubini.